Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 10 ya Gobole la Urithi, ukiwa ni msimu wa kwanza. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukimwona Inspector Revocatus Balongo akimfuatilia Mzee Haji Liawa, ikiwa ni mwendelezo wa upelelezi wake wa siri, licha ya kwamba mkuu wake wa kazi RCO alikuwa amempiga marufuku. Upande wa pili hapa Makimakuluga Motel tunawaona Arvini akiwa na Dr. Linda Alexander, na wako hapa hotelini kwa kazi moja tu usiku wa leo. Ilikuwa ni kujua ni wapi ambapo alikuwa anaishi Bwana Hamisi, ikiwa ni hatua za mwanzo kabisa za Dr. Linda kulipiza kisasi kwa wabaya wake. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hiyo iliwashangaza kidogo wakina Arvin kwa namna vile ambavyo Bwana Hamisi alikuwa anabembeleza kukaa pale katika meza ya jirani yao. Hapana unko, hiki ni kiti cha mtu na ni mchumba wangu yuko hapo tu anazungumza na simu. Alikuwa anajibu tena huyu mwanamke, na huku alikuwa anasisitiza. Okay, sawa basi mimi nimekuelewa, lakini sasa kama hautajali unaweza kuchukua nambari yangu ya simu ukanitafuta hata baadaye kwa ajili ya kupata muda wa burudani zaidi. Alikuwa anazungumza vile Bwana Hamisi, na huku alikuwa analamba midomo yake ya chini. Kabla sasa huyu mwanamke hajajibu lolote, mara ghafla wakasikia sauti kutokea karibu yao. Kwa hiyo sasa wewe kahaba umeona huyo ndio mwanamke wa kumtongoza, sio manake? Alikuwa anazungumza vile na kufanya wote wastuke. Walitazama upande kule ambako ilikuwa inatokea sauti, ambaye sasa waliweza kumuona yule mwanaume ambaye alikuwa amekaa mwanzo na huyo mwanamke. Hapo sasa Bwana Hamisi akaonekana kutetemeka waziwazi kabisa. Blaza. Hapana kabisa blaza, nilikuwa namuuliza tu kama kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji ili kusudi nipate kumhudumia tu basi. Alikuwa anajitetea vile Bwana Hamisi, na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe kidogo. Unafikiri kwamba nani hakujui wewe Hamisi? Achana kabisa na wake za watu dogo, utakuja kutiwa dudu na wahuni, usiamini kabisa. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli jamaa huyu, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti chake. Hapo sasa wakina Arvin walimuona Hamisi alikuwa anaondoka kiunyonge kabisa, na alikuwa anaelekea upande wa jengo la hoteli. Hapo sasa ndipo Arvin alipoona kwamba anaweza kupata dondoo chache kuhusu Bwana Hamisi. Vipi blaza, kwani unafahamu huyu jamaa ama? Alikuwa anauliza vile swali ya Arvin kwa sauti ambayo ilikuwa na uchangamfu. Kama unavyojua walevi katika dunia nzima kufahamiana ni rahisi sana kuliko watu wengine wa jamii moja. Nani unamzungumzia huyu Choko Hamisi ama? Yaani huyu dogo naweza kusema kwamba hizi ndio kazi zake. Ameng'ang'ana tu hapa hotelini kwa miaka mingi kwa ajili ya kujitongozesha tu kwa mijimama kama hivi. Alikuwa anazungumza vile yule jamaa ambaye alikuwa ameonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anachukizwa na tabia ya Hamisi. Kwa sasa jamaa ameshindwa kabisa kufanya kazi zake na kuamua kujiuza kwa wanawake. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na huku alikuwa anamalizia na kicheko kikubwa sana. Ndio tabia zake kabisa huyo fala. Yaani pale mtaani kwao Misufini pale vijana hawamkubali kabisa yani. Huwezi kumkuta anazungumza na vijana wenzake. Wote wanamtenga kabisa kwa tabia zake kama hizi. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu, na huku alikuwa anaonyesha chuki ya wazi kabisa. Na hapo ndipo Bwana Arvin alipokuwa anapahitaji. Hebu subiri kwanza blaza. Hivi huyu jamaa anakaa Misufini kumbe? Ni kama kuna siku niliwahi kumuona stendi ya Buhemba kule. Alikuwa anazungumza vile Arvin akiwa anajaribu kubashiri, lakini sasa inaonekana kwamba alikuwa amekosea. Hapana bwana, huyu jamaa anakaa katika mtaa wa shule ya msingi kule, nyumba za barabarani kabisa yani. Yaani kutoka njia ya shule ni nyumba ya pili tu kutoka pale kama unakwenda Lisbon kule. Jamaa alikuwa anazungumza vile kumpatia ramani Arvin bila hata kujua kile ambacho alikuwa anafanya. Basi kusema kweli kabisa jamani, mtu wa ajabu sana yani.
Alikuwa anazungumza vile Arvin kama vile hakuwa na nia yoyote na maelekezo ya sehemu ambapo Hamisi alikuwa anaishi. Dr. Linda ambaye alikuwa kimya tu muda wote, alikuwa anasikiliza maongezi yale jinsi vile ambavyo yalikuwa yanaendelea, na alikuwa anaona kwamba kazi yake ilikuwa inakwenda kufanikiwa vizuri kabisa. Na siku zote watu wanamvizia tu wamwingize kwenye 18 ili kusudi wamfanyie kitu kibaya, kutokana na hiyo tabia yake ya kujitongozesha tu kwa wake za watu. Alikuwa anasisitiza vile jamaa huyu ambaye aliendelea kuzungumza kwa dakika chache mbele, na huku alikuwa anapata vinywaji vyao vya hapa na pale mpaka kila mtu alipoendelea sasa kuzungumza na mwenzi wake. Kwa hivyo sasa Arvin unaweza kufika hapo nyumbani kwake? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda kwa sauti ya chini, akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na nia ya dhati ya kufika nyumbani kwa kijana Hamisi. Wala usiwe na wasiwasi kabisa malkia wangu. Hata kama utataka tuende sasa hivi basi tunaweza kufika. Alikuwa anajibu vile Arvin na kumfanya Linda tabasamu kidogo. Lakini haina haraka sana. Nafikiri kwamba bado sijabeba haki yake. Alikuwa anazungumza vile Linda kwa sauti ile ile ya chini. Wawili hawa hawakukaa sana hapa hotelini Makimakuruga. Walishauriana waelekee nyumbani kwanza, ambako huko atamalizia pia na kunywa vinywaji vyao. Nao sasa na kweli waliondoka na kuelekea kwenye gari na kutoweka katika eneo hili, wakishika uelekeo wa nyumbani kwao, yani kule shambani kwa mzee Mchopa. Na tutajua baadaye ni kitu gani ambacho kilitokea huko nyumbani ambako alikuwa anaelekea katika usiku huu. Upande wa pili, Inspector Levocatus Balongo mida hii masaa mawili yalikuwa yameshakatika kutokea aliposimama mahali hapa katika mtaa wa Makinginda. Ilikuwa ni mita kadhaa kutokea ilipo nyumba moja kubwa ya kisasa. Alikuwa anawatazama mzee Haji Liawa pamoja na mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mpenzi wake. Walikuwa wanaagana tu na kupeana matumaini ya jambo fulani. Lakini tambua wazi kabisa kwamba mwenzako anaumia sana. Damu bado inatoka kwa nguvu sana. Alisikika mwanamke yule akiwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha alikuwa amekosa kabisa matumaini. Ni kweli kabisa, hata mimi najua wazi kabisa kwamba unaumia Pendo. Lakini sasa sijakaa bure mama kama ambavyo nafikiria. Nahangaika sana kutafuta daktari mwingine. Alikuwa anasikika vile bwana Haji Liawa akiwa anazungumza kwa kubembeleza, na huku mkono wake ulikuwa anachezea kidevu cha huyu bidada. Inspekta Levocatus akiwa amejibanza kwenye maficho ya vichaka vya maua yaliyopandwa mbele ya eneo la nyumba ile, alikuwa anaendelea tu kuwasikiliza wapendanao hawa wawili vile ambavyo alikuwa anazungumza kwa kupeana matumaini, na kisha baadaye waliagana na mzee Haji Liawa akaingia kwenye gari yake na kuondoka, na huku alikuwa anamwacha yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Pendo akijikongoja taratibu kuingia ndani. Inspekta Levocatus akalihesabia lile Toyota Alphard la bwana Haji Liawa, ile linatokomea tu, akachomoka kichakani haraka na kisha kuwahi kwenye viunga vya ile nyumba ambayo ilikuwa imejengwa kiufahari kabisa, ambapo sasa alimuona yule mwanamke alikuwa na ukaribia mlango wa kuingilia ndani ya nyumba ile. Samahani shemeji, habari za leo? Alikuwa anasalimia vile Inspekta Levocatus Balongo, na huku alikuwa anamsogelea Pendo ambaye yeye alisimama na kisha kutazama ni nani ambaye alikuwa anamsalimia. Pendo anamuona kijana mmoja mtanashati tu ambaye ameacha tabasamu usoni mwake, ambaye kwa umri ni kama wanalingana hivi, japo huyu kijana anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mkubwa zaidi yake. Pendo anaunda tabasamu lililokuwa linaficha maumivu yake. Asalama tu, karibu shemeji, anaitikia vile Pendo, na huku alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu kuona kama anaweza kukumbuka kama alishawahi kumuona kijana huyu sehemu yoyote, kwa sababu sura yake kusema kweli kabisa ilikuwa ni ngeni kabisa machoni mwake. Kijana mwenye tabasamu anamfikia Pendo pale ambapo alikuwa amesimama. Asante sana shemeji, nilikuwa nataka nimuwahi blaza, naona nimeshapishana naye tayari. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Levocatus Balongo, na huku alikuwa anamtazama Upendo ambaye yeye licha ya kwamba alikuwa na uzuri katika sura yake, lakini usingeshindwa kabisa kugundua kwamba mwanamke huyu alikuwa anaumwa kitu, labda pengine alikuwa anasumbuliwa na tatizo fulani la kiafya katika mwili wake. Yaani ameondoka sasa hivi hapa, mmepishana naye. Labda nikupatie nambari yake ya simu ili kusudi uwasiliane naye. Alikuwa anajibu vile Pendo ambaye sasa alionekana wazi alikuwa anahitaji kuingia ndani kwa sababu kutoka ameanza kuumwa Alikuwa hawezi kusimama kwa muda mrefu sehemu moja. Inspekta Revocatus na kama vile alikuwa ameliona jambo hilo. Kwa sasa akaamua kutupa karata yake ili kusudi aweze kupata habari kwa huyo bidada. Hapa na shemeji, haina haja kabisa. Naweza kumfuata hata kesho kule kazini kwake tu. Lakini sasa shemeji, mbona kama unaonekana unaumwa sana? Unajua kuna siku nilikuwa na hospitali na kajua umekuja kumwona mgonjwa. Lakini leo naona wazi kabisa kama umebadilika sana tofauti na vile ambavyo nakujua. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo akiongea kwa sauti fulani ambayo ilikuwa na tahadhari na huruma ya hali ya juu ndani yake. Katika vitu ambavyo binadamu mwenye shida siku zote anahitaji ni pamoja na kuonewa huruma. Yaani shemeji, wewe acha tu. Hapa nilipo kusema kweli kabisa napitia wakati mgumu sana. Tumbo linanisumbua sana na karibia wiki ya pili sasa naumwa tu. Alikuwa anazungumza vile Pendo kwa sauti ya kulalamika. Hapo sasa Inspekta Revocatus aliona kwamba huo ndio ulikuwa ni wakati wa kuiteka akili ya Pendo. Unasema kwamba ni wiki ya pili shemeji? Kwa hivyo sasa unatumia dawa gani kwani? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus kana kwamba alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Natumia dawa za kutuliza maumivu tu shemeji, kwa sababu bado sijapata daktari wa kunisaidia. Si unajua tena masuala ya sisi akina mama. Alikuwa anazungumza vile Pendo na huku alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kukaa kwenye ngazi za pale kibarazani, ambapo sasa Inspekta Revocatus alipokuwa anapasubiria. Oh, kumbe ni hivyo. Pole sana shemeji. Lakini sasa shemeji, kwa nini Blaza sikutafutia daktari special mmoja kwa ajili ya kukusaidia? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ameguswa mno na swala hili. Unafikiri kwamba hajatafuta basi huyo daktari shemeji? Yaani mpaka sasa anahangaika tu, lakini bado hajafanikiwa kumpata. Alikuwa anajibu vile Pendo kwa sauti ile ile ya kulalamika. Hapo sasa Inspekta Revocatus alitulia kidogo, ni kama vile alikuwa anawaza ni kitu gani cha kufanya. Japo kusema kweli kabisa tayari alikuwa anajua ni kitu gani ambacho anataka kuzungumza ili kusudi kufanikisha kazi yake ya upelelezi. Sasa sikiliza shemeji. Madaktari wengi huwa wanakuwa ni wababaishaji tu. Mimi namfahamu dada mmoja hivi ni daktari bingwa sana. Yeye akipata vipimo na kukuandikia dawa na kukufanyia matibabu, basi kupona inakuwaga ni uhakika wa 100%. Labda kama Mungu tu amepanga usipone. Alikuwa anazungumza bila Inspekta Revocatus kwa sauti ambayo ilikuwa na kujiamini na kujipatia uhakika. Maneno haya ambayo Inspekta Revocatus Balongo alikuwa anazungumza hapa yalimshtua kweli kweli bidada Pendo, ambaye huyu aligeuza shingo na kumtazama Inspekta Revocatus ambaye mpaka sasa hakuwa anamjua kabisa hata kwa jina. Unasema ukweli kabisa shemeji? Unaweza kutuunganisha na huyo daktari tafadhali sana? Alikuwa anauliza vile swali kwa shauku kweli kweli Pendo, ambaye huyu alikuwa amekaa pale pale kibarazani bado, na huku alikuwa ameegemea nguzo moja kati ya nguzo mbili za pale kibarazani. Sema tu atatumia siku chache sana kuja hapa Songea na gharama itatumika kidogo. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anatoa simu yake na kuanza kuipekua. Pendo anamtazama Inspekta Revocatus ambaye alikuwa anaendelea tu kukagua simu yake, ambapo bila kuuliza alijua kabisa kwamba alikuwa anatafuta namba ya huyo daktari ambaye alikuwa amemsema. Yaani kusema kweli kabisa shemeji, utakuwa umenisaidia sana. Naona uhakika kweli atakuwa ni daktari mzuri. Alikuwa anauliza vile swali Pendo, na huku alikuwa na sauti iliyojaa matumaini. Shemeji, mimi nakwambia ukweli kabisa kwamba utanishukuru baadaye. Wewe ngoja tu nipate hiyo namba ya Dr. Linda, kwa sababu namjua ni daktari kiboko sana. Akikuandikia dozi tu na ukaitumia vizuri kama ambavyo amekuelekeza, basi kupona ni 100%. Zaidi ya hapo basi jua labda utakuwa umerogwa tu na watu. Alikuwa anazungumza na Inspekta Revocatus, na kabla hata hajamaliza kuzungumza, Pendo akamwahi pale pale na kumkatiza, huku sura yake ilikuwa inaonyesha mshtuko mkubwa. Samahani shemeji, umesema kwamba anaitwa daktari nani? Alikuwa anauliza pale swali Pendo kwa sauti ambayo ilikuwa na tahadhari. Anaitwa Dr. Linda Alexander. Ni daktari aliyebobea sana katika masuala ya kina mama. Akikusikiliza tu kile ambacho unaumwa, basi ameshajua tatizo moja kwa moja, na hakuna mtu yoyote aliyekwenda kwake alafu hajapona. Alikuwa anazungumza pale Inspector Revocatus, na huku alikuwa anaendelea tu kutafuta namba ya simu, japo tayari alikuwa ameshaona mshtuko wa mwanadada huyu usoni mwake. Unamaanisha kwamba ni yule daktari kutokea Mbogoland ama? Alikuwa anauliza vile tena swali Pendo. Kumbe shemeji unamjua hata wewe ama? Ndio huyo huyo ndio. Sasa kama ushawahi kukutana naye kwa nini hujapona? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus, na huku alikuwa anaacha kupekua simu yake na kumtazama Pendo. Inspector Revocatus anamuona bidada huyu akiwa ametoa macho yake na mdomo wake ulikuwa wazi kabisa kwa mshangao. Kusema kweli kabisa mimi namkosi shemeji. Alikuwa anazungumza vile Pendo kwa sauti ya chini iliyojaa huzuni na masikitiko makubwa sana ndani yake, na kumfanya Inspector Revocatus atabasamu kimoyomoyo, kwa sababu kile ambacho alikuwa anataka kupeleleza kwa huyu bidada kilikuwa kinakwenda vizuri kabisa kama ambavyo alikuwa anataka. Unamkosi kivipi tena shemeji wakati unamjua vizuri kabisa dokta mkubwa ambaye anaweza kumaliza tatizo lako? Inspector Revocatus alikuwa anazungumza hayo kama vile hakuwa anajua lolote kuhusu Dr. Linda. Hapo sasa Upendo akiwa mwenye kunyongea zaidi alishusha pumzi ndefu na kisha kuzungumza. Hata sijui kama litampata shemeji kwa sababu amepotea. Alikuwa anazungumza vile Pendo. Na hapo sasa ndipo Inspector Revocatus alipopata jibu la kwanza kabisa kwamba Bwana Haji Liawa alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Dr. Linda alikuwa amepotea. Amepotea kivipi tena shemeji wakati huyu ni daktari kutokea Mbogolendi? Inspector Revocatus alikuwa anauliza vile swali akijifanya kutokukubaliana kabisa na Pendo. Yaani shemeji, kama ukisikia bahati mbaya ndio kama hii ambayo niliona nayo mimi hapa. Alikuwa anazungumza vile Pendo na kuanza kumsimulia Inspector Revocatus kisa chote cha Dr. Linda. Pendo bila kujua kwamba alikuwa anasaidia upelelezi, alimweleza kila kitu Inspector Revocatus kumuhusu Dr. Linda. Pendo alimweleza kila kitu Inspector huyo jinsi walivyopigiwa simu na Dr. Linda na kuelezwa kwamba alikuwa ameshaingia nchini Tanzania kutokea huko kwa Mbogolendi, na wakati wanatarajia kupata matibabu siku ambayo ilikuwa inafuata, dokta huyo hakutokea kwenye eneo la miadi ambako ilikuwa ni katika hospitali ya mkoa. Hata simu yake pia haikupatikana. Kwa sasa mara baada kuona kwamba hapatikani, ikabidi tuende kumtazama pale hotelini Makimakuruga ambapo jana yake ndio alisema kwamba alikuwa amefikia. Alikuwa anazidi kueleza vile Pendo ambaye huyu hakuacha kuendelea kuzungumza. Lakini sasa shemeji, mara baada ya kufika pale ndio tukaambiwa kwamba jana yake usiku alikutana na akina King Rafael Maembe, yule mtoto wa gavana Maembe, pamoja na wenzake wakamtongoza. Alipowakatalia ndio sasa wakamchukua kwa nguvu na mpaka sasa hajaonekana kabisa. Alikuwa anazidi kusimulia vile tu Pendo, na huku alikuwa anaeleza kwamba kila mtu anaogopa kujihusisha na jambo hilo, akihofia kuingia katika ugomvi mkubwa na kijana huyo mtoto wa kiongozi mkubwa katika kanda hii ya huko kusini, Bwana Maembe. Da. Kwa sasa shemeji, mara baada ya hapo hakuna mawasiliano yoyote na hajulikani kabisa alipo ama. Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus Balongo kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa huzuni ndani yake. Lakini Haji anasema kwamba jana alimpigia simu, lakini yeye alikataa kabisa kuzungumza naye kwa sababu anasema kwamba hataki kujihusisha naye tena, anawaogopa sana hao vijana pia. Alikuwa anazungumza vile Pendo kwa sauti ambayo ilikuwa imenyongea. Mpaka hapo sasa Inspector Revocatus alikuwa ameshapata pa kuanzia. Hakuona kama kulikuwa na haja ya kuendelea kumsumbua dada wa watu. Basi usiwe na wasiwasi kabisa shemeji, mimi nafahamiana naye huyu daktari. Kwa sasa nikimpata tu nitakukutanisha naye ili kusudi apate kukuhudumia. Lakini kwa sababu mzee Liao ameonyesha kuogopa, na kuomba sana usimweleze jambo lolote kuhusu hili swala ambalo tumezungumza, na wala usimwambie kabisa kama mimi nilikuwa nimekuja hapa, kwa sababu kwa jinsi vile ambavyo nakuona unahitaji matibabu ya haraka sana shemeji. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo, na Pendo alikubali swala hilo na kuahidi kwamba hatamweleza kabisa mzee Haji Liawa Kwamba inspekta huyu alikuwa amekuja hapa nyumbani. Inspekta Revocatus akiwa ameshapata majibu kadhaa ya kutoweka kwa Dr. Linda, aliaga na kisha kuondoka zake, na huku alikuwa anafuata barabara kuu ambako huku angepata usafiri wa kuelekea mjini ambako ndiko alikuwa anaishi. Njiani alikuwa anawaza tu na kuwazua juu ya hii kesi kubwa ambayo ni wazi kabisa kwamba ilikuwa inahusisha watu hatari sana, ambao ukiondoa kwamba walikuwa ni watoto wa wakubwa hapa mkoani, lakini pia walikuwa na matukio makubwa mabaya ambayo yamejaa unyanyasaji na mauaji ya kikatili. Na ni wazi kabisa kwamba Rasio atakuwa anajua vizuri kabisa kuhusu swala hili, na hajafikiria kabisa kitu gani ambacho kinaweza kutokea kama nchi ya Mbogoland itatuma wapelelezi wa siri kuja kumsaka daktari wao. Alikuwa anawaza vile tu mwenyewe Inspector Revocatus Balongo. Lakini sasa inspekta huyu hakuishia kuanza hivyo tu, aliendelea kuanza zaidi. Na hata gavana Maembe anajua vizuri kabisa na ameagiza swala hili lisifuatiliwe. Na ndio maana mzee Haji Liawa anajihakikisha ulinzi wa mkono wa sheria. Alikuwa anawaza pale Inspector Revocatus ambaye sasa hakuanza kwamba alikuwa anahitajika kupeleka taarifa kwa Sarafina ambaye ndiyo alimwomba amfanyie uchunguzi juu ya kutoweka kwa huyo Dr. Linda. Lakini sasa amesema kwamba huyo mwanamke amepiga simu, na mzee Haji Liawa akamkana kabisa kwamba simtafute tena. Sasa ni kwa nini hajaenda kutoa taarifa kituo cha polisi? Alikuwa anajiuliza pale swali Inspector Revocatus ambaye huyo anapata sasa majibu mawili. Na je, atakuwa anajua kwamba aliyemtendea hivyo ni mtoto wa gavana hapa mkoani, na kwamba hawezi kabisa kusaidiwa chochote hata kama akienda katika jeshi la polisi kutoa taarifa? Ama inawezekana kuna kitu ambacho atakuwa anapanga kufanya. Lakini sasa Sarafina amesema kwamba Dr. Linda ni mtoto wa kiongozi mkubwa tu kule Mbogoland. Alikuwa anazidi kujiuliza vile maswali Inspector Revocatus Balongo ambaye ni kama vile anaegemea kwenye jibu lake la mwisho. Inspekta huyu aliendelea tu kuchanganua mawazo yake zaidi. Na kama Dr. Linda yuko hai na amepiga simu kwa mzee Haji Liawa, ni kwa nini sasa hajaamua kupiga simu kwa ndugu zake akina Sarafina na bado anaendelea kumtafuta tu? Ama hata kuwapigia simu wazazi wake huko Mbogoland pia kuwajulisha kwamba yuko salama? Alikuwa anazidi kujiuliza vile tu maswali Inspector Revocatus Balongo. Swali hili likamfanya sasa azidi kuamini jibu lake la pili. Hapa naamini kabisa kwamba lazima kuna kitu ambacho atakuwa anataka kufanya. Lazima tuweke wazi ili swala lisije kuleta madhara makubwa hapo baadaye. Alikuwa anawaza vile tu Inspector Revocatus Balongo ambaye sasa alikuwa anatamani kujua anapopatikana msichana huyo ni wapi, ambaye kusema kweli kabisa hamjui kabisa kwa sura. Ilikuwa imeshatimia majira ya saa 6:15 za usiku. Tupo hapa katika eneo la nyumbani kwa mzee Mchopa. Giza limetawala. Unasikia tu mkoromo wa mzee Mchopa kutokea kwenye chumba cha upande wa kulia wa sebule ya nyumba hii kongwe na chakavu. Lakini sasa kwenye chumba kimoja upande wa kushoto wa sebule pembezoni mwa korido fupi, kwa maana kwamba korido la vyumba vitatu na choo chenye bafu, chumba kilichojaa giza nene kiasi cha mtu kushindwa kabisa kuona hata kucha za mikono yake mwenyewe. Usingeweza kujua kabisa kama kulikuwa na watu ndani ya chumba hiki, kwa sababu kulikuwa na ukimya wa dakika kama 10 nzima hivi. Ni wazi kabisa kila mtu alikuwa anatafakari jambo, na kisha sasa inasikika sauti ya kike kutoka pale kitandani. Hivi Arvin, itakuwa vipi kama mpenzi wako akigundua kwamba unalala chumba kimoja na mwanamke mwingine? Ilikuwa ni sauti ya Dr. Linda, alikuwa anauliza pale swali. Hapo sasa kinafuatia kicheko laini cha taratibu, na kisha Arvin alikuwa anajibu swali hilo. Hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza kujiita ni mpenzi wangu mimi. Ilikuwa inajibu pale sauti ya kiume kutoka pale sakafuni, na kinafuata kimya cha dakika nzima, na kisha Dr. Linda anauliza tena swali jingine. Lakini si ulishawahi kuishi na mwanamke humu ndani ama? Swali hili Dr. Linda aliliuliza kwa sauti ya utulivu kabisa.
Kusema kweli kabisa hapana, mimi sijawahi kabisa kuishi na mwanamke hata nje ya hapa nyumbani. Hata mara moja sijawahi. Ilikuwa inajibu vile sauti ambayo tunaitambua vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya mjukuu wa mzee Mchopa, yani huyu ni Aruvin Mchopa. Hapo sasa kinafuata kicheko cha mguno kilichoambatana na hali fulani ya aibu hivi. Hivi ni kwa nini uliponiona tu pale hotelini uliamua kunipokea begi? Ulikuwa na malengo gani na mimi wakati tulikuwa hatufahamiani kabisa? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda ambaye huyu alikuwa amelala kitandani kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kicheko fulani ambacho kilikuwa na aibu fulani. Hakuna ambaye alikuwa anamuona mwenzake kutokana na giza. Sio Dr. Linda aliyelala kitandani huku akiwa amevalia suruali ya tracksuit na t-shirt jepesi, wala Aruvin Mchopa ambaye huyu alikuwa amevalia bukta yake pana na t-shirt jepesi ambaye alikuwa amelala kwenye tandiko gumu pale sakafuni. Kusema kweli kabisa Malkia, mimi huwa inakuwa ni kawaida yangu tu kuwa mcheshi kwa watu. Na pia huwa unakuwa ni utamaduni wangu kusaidia watu ambao wanahisi kabisa kwamba wanahitaji msaada kwa wakati huo. Alikuwa anazungumza vile Arvin na huku alikuwa anachekacheka kama bwege. Linda naye alicheka kidogo na kisha kinafuata kimya kifupi kabla Dr. Linda mwenyewe hajavunja ukimya. Hivi Arvin, hauumii kweli ulipolala hapo chini? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda na huku alikuwa anacheka cheka. Hapana, mimi siumii kabisa. Mbona najisikia vizuri tu. Alikuwa anajibu vile Arvin. Ukimya mrefu ulifuata. Dr. Linda alikuwa amechoka kuanzisha maongezi kila wakati. Anaamua sasa kupapasa pembeni ya pale ambapo alikuwa amelala mpaka anapoipata simu yake ile ambayo alikuwa amenunuliwa na Arvin mchana wa leo, na kisha kuiwasha, na kisha anaweka email bandia. Alafu anaanza kupakua baadhi ya application na kujisajili kwa jina bandia. Anaanza kuingia na kuperuzi katika mitandao ya kijamii ambayo pia alikuwa ameisajili kwa majina bandia. Kwanza kabisa Dr. Linda anavutiwa na habari ambayo ilikuwa imejaa kila kona ya mtandao, ikionyesha video tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinamuonyesha kijana Rafael Maembe ambaye alikuwa anaonekana katika hafla fulani hivi ya kugawa misaada kwa watu wenye uhitaji ambao walikuwa ni watoto yatima. Sura ya kijana huyu ambaye alikuwa anamuona hapa ilikuwa sio ngeni kabisa machoni mwake Dr. Linda, ambaye alikuwa anajiuliza kwa muda mrefu bila kupata majibu ya kuridhisha. Lakini mara baada ya kusoma habari mbili tatu alikutana na habari ambayo ilikuwa imeandikwa King afanya makubwa kwa watoto yatima. Jina hilo la King ndilo lililomfanya Dr. Linda agundue kwamba kijana huyu alimuona wapi na ni nani kwake pia. Huyo ndiye sasa adui yangu nambari moja kabisa, alikuwa anajisemea vile Dr. Linda, na huku alikuwa anatabasamu na kutazama pembeni, na sio kwamba alikuwa anataka aone kitu, lakini alikuwa anataka kumweleza Arvin kile ambacho alikuwa amekiona kwenye mtandao. Lakini sasa akasikia sauti ya mkoromo wa usingizi kwa mbali uliokuwa unaashiria kwamba tayari mwenzake alikuwa ameshapitiwa na usingizi. Asubuhi ya siku ya leo ndiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mji wote wa Songea ulikuwa umetulia kweli kweli asubuhi hii. Ilikuwa ni wiki moja imepita tangu matukio matatu yalipotokea. Tukio la kwanza lilikuwa ni tukio la mauaji la kule Liola karibia na Mlete, barabara ya Tunduru. Lakini pia tukio la pili lilikuwa ni tukio la kubakwa kwa mke wa kijana Joeli mbele ya mume wake, na tukio la tatu lilikuwa ni tukio la kutekwa na kutoweka kwa msichana mrembo Dr. Linda Alexander ambaye ni daktari bingwa wa wanawake. Katika upande wa huku mitandaoni, habari za King Rafael Maembe zilikuwa zinazidi kushika chati. Zilikuwa zinaonyesha ni kiasi gani alikuwa amefanya jambo zuri kweli kweli. Watu wa maoni wengi mitandaoni walikuwa wanaonyesha kumsifia kijana huyu, wakisema kwamba alikuwa amefanya maamuzi mazuri na ulikuwa ni mwanzo mzuri kwake kijana huyu kuanza safari ya kujipatia heshima na kuwa mtu mwema kwa jamii, tofauti na vile ambavyo alikuwa mwanzo. Lakini sasa kuna wale watu ambao ilikuwa ni vigumu sana kwao kuamini mabadiliko ya haraka kama haya ya kijana Rafael Maembe. Mimi naamini kabisa kwamba huo utakuwa ni mchongo tu. Ukimwona kobe yuko juu ya mti, jua kwamba amepandishwa na mtu. Kwa sasa huyo dogo anaamini kabisa kwamba hawezi kuwa na moyo kama huo hata mara moja. Atakuwa amelazimishwa tu na baba yake kwa ajili ya nia fulani. Ilikuwa ni kauli ya wazi iliyokuwa na maneno mazito ambayo ilikuwa inashambuliwa na baadhi ya watu wa maoni mitandaoni wakiwa wanajibu kwa namna tofauti tofauti. Kwa maana kwamba wapo watu ambao walikuwa naunga mkono Na wapo watu ambao walikuwa wanapingana na huyo mtu wa maoni mwenzao. Usingesema kabisa kwamba eti ilikuwa ni asubuhi na mapema siku hii ya Ijumaa, kwa sababu kila sekunde maoni yalikuwa yanaongezeka namba tu kwenye kila posti ambayo ilikuwa inamhusu Bwana Rafaeli Maembe. Na hilo lilikuwa linamfurahisha sana Bwana Patrick John Maembe, ambaye huyu ni baba yake mzazi na Rafaeli Maembe, ambaye ni gavana wa kanda hii ya Kusini. Hata alipokuwa anatoka nyumbani kwake kuelekea kazini asubuhi ya leo Ijumaa, alionekana alikuwa anasoma maoni katika posti ambazo zilikuwa zinamuonyesha kijana wake, na huku muda wote alikuwa anatabasamu tu. Kijana sasa naona ameshakomaa kiakili. Anazungumza pale mzee Maembe kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa furaha, na huku safari ya kuelekea ofisini ilikuwa inaendelea. Mida hii ya asubuhi ya saa 2 hivi, tukielekea maeneo ya makao makuu ya jeshi la polisi kanda hii ya Kusini, eneo ambalo kama kawaida yake lilikuwa limechangamka kweli kweli. Pilika pilika za polisi na raia zilikuwa zinaonekana mbele ya jengo hili la jeshi la polisi, achana na magari ambayo yalikuwa yanaingia na kutoka pia. Mida hii ndiyo mida ambayo anaonekana inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo aliyevalia mavazi nadhifu kabisa ya kiraia alikuwa anaingia kwenye hili jengo la jeshi la polisi la makao makuu ya kanda ya Kusini, na huku kichwani mwake alikuwa anawaza na kuwazua kuhusu kile ambacho alikuwa amekiona kwamba ilikuwa ni hatari na ilikuwa ni aibu kwa taifa endapo nchi ya Mbogolendi itaamua kutuma wapelelezi wake kuja kuchunguza kuhusu kutoweka kwa Dr. Linda Alexander. Sababu ya aibu hii kuikumba taifa kwa ujumla ilikuwa ni kwamba kijana anayehusika na upotevu wa Dr. Linda alikuwa ni mtoto wa mkuu wa kanda ya Kusini ambaye ni mmoja kati ya wakuu 6 wanaopatikana nchini. Yaani ukiondoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na jopo lake na serikali kuu, basi wanafuata wakuu wa kanda 6 za Tanzania, ambapo ni mkuu wa visiwa vya Zanzibar, mkuu wa kanda ya Mashariki, mkuu wa kanda ya Ziwa, mkuu wa kanda ya Kaskazini pamoja na mkuu wa kanda ya Kati, bila kumsahau mkuu wa kanda hii ya Kusini ambaye ndiye Bwana Patrick Maembe. Hawa ni wakuu ambao unaweza kuwachukulia kama marais katika kanda zao. Vinginevyo, endapo serikali ya kifalme ya Mbogolendi ambayo inaongozwa na Mfalme Elvis wa kwanza kama itatumia busara ya kuipatia dhamana nchi ya Tanzania kwamba wachunguze juu ya Dr. Linda, basi yeye anahusika moja kwa moja na uchunguzi. Je, wahusika watampatia nafasi ya kutoa taarifa ya kweli ama atatakiwa kudanganya kwa maslahi yao binafsi? Na ni vipi kama akificha ukweli na ukaja kubainika baadaye kwamba alizungumza uongo? Inspekta Revocatus Balongo alikuwa anawaza namna vile ambavyo ataushawishi uongozi wa juu wa jeshi la polisi kanda ya Kusini ili kusudi aweze kupata kibali cha kuchunguza swala hili na kuweka wazi taarifa ya uchunguzi huo ambao unawahusu watoto wa viongozi wakubwa katika kanda hii ya Kusini, akiwemo Bwana Rafael Maembe, mtoto wa Mheshimiwa Patrick Maembe ambaye ndiye gavana mkuu wa hii kanda yote ya Kusini. Lakini sasa Inspekta Revocatus wakati anaingia katika ofisi ya stafu, ofisi ambayo inatumiwa na askari wengi wa kitengo cha upelelezi yani CID, huku akiwa bado hajapata majibu ama hata wazo lolote la namna gani ya kushawishi uongozi, akasikia sauti kutokea kwenye korido katika upande wake wa kulia. Afande Revocatus, samahani, nilikuwa nakufuata wewe. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo inspekta huyu alikuwa anaisikia. Naye akatazama kulia kule kwenye korido na kumuona karani wa RCO, yani mwanamama Amina, ambaye huyu alikuwa anakuja katika upande wake. Kimtazamo wamepishana miaka kama 6 katika umri. Amina alikuwa ni mkubwa kwa Inspekta Revocatus Balongo. Vipi tena dada Amina, kuna ujumbe wangu ama? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus Balongo, ambaye huyu tayari alikuwa anajua kabisa kwamba kulikuwa na wito kutokea kwa RCO. Ndio afande, unaitwa mara moja na RCO. Alikuwa anazungumza vile Amina. Kumekucha tayari, alizungumza vile Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anabadilisha uelekeo. Alikuwa anagairi kuingia ofisini kwake kama ambavyo alikuwa amepanga toka mwanzo, na kisha kuelekea huko ofisini kwa RCO kama ambavyo alikuwa ameitwa. Lakini pia mida hii ya asubuhi huko Mfaranyaki, njia panda ya shule ya msingi Mfaranyaki, ndiyo mida ambayo kijana Hamisi alikuwa anashtuka kutoka usingizini. Alikuwa ameamshwa na kelele za simu yake ambayo ilikuwa inaita.
Kijana huyu alikuwa katika wenge zito kwelikweli la usingizi ambalo hili lilikuwa limetokana na kwamba alikuwa amechelewa kulala usiku wa jana kwa sababu alikuwa ametoka kazini usiku sana. Ananyosha mkono wake kwenye meza ndogo na kisha kuchukua simu yake ambayo hii anapojaribu kutazama jina la mpigaji anaona simu ilikuwa imezimwa. Hamisi anaitambua vizuri kabisa kwamba simu ile ilikuwa ni simu ya mwanamke mzuri sana ambaye alikuwa ametekwa na akina Rafael Maembe pale hotelini Makimakuruga siku kadhaa zilizopita. Anairudisha tena pale mezani na kisha kupapasa tena. Safari hii alikuwa makini kidogo mpaka alipoishika simu yake mwenyewe na kisha kuitazama. Hiyo ndiyo simu ambayo ilikuwa inaita. Namba ilikuwa ni ngeni kabisa, lakini alipokea simu hiyo. Alo mambo, alizungumza pale Bwana Hamisi kwa sauti tulivu ya kutoka kuamka iliyokuwa na kubembeleza kimahaba. Ilikuwa ni kawaida yake kijana huyu kwa namba ngeni kama hizi analegeza sauti kidogo, kwa sababu idadi kubwa ya simu ambazo anapokea kwa inakuwa ni simu kutoka kwa wanawake ambao wanahitaji huduma yake. Poa tu anazungumza na Hamisi, sio? Ilikuwa inauliza vile sauti nzuri ya kike upande wa pili wa simu ambayo ilikuwa imejenga utulivu uliokuwa na furaha. Hapo sasa Bwana Hamisi ambaye kutokea jana hakuwa amebahatika kupata mwanamke yote, alikuwa anahisi wazi kabisa kwamba tayari alikuwa ameshapata mteja. Ya, hujakosea kabisa mpenzi. Lete habari. Alikuwa anazungumza vile Bwana Hamisi kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imejaa mahaba ya bandia. Habari itoke wapi tena jamani Hamisi? Nilikuwa nauliza tu ratiba yako ya jioni itakuwaje kama tunaweza kuonana. Ilikuwa nasikika sauti ya kike upande wa pili wa simu. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji kuonana na huyo Bwana Hamisi. Saa 10 za jioni hivi nitakuwa naingia kazini. Sasa sijajua muda wako utakuwa ni kama saa ngapi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Hamisi, na huku alikuwa anajaribu kuitambua ile sauti kama ni ya mwanamke ambaye alishawahi kuonana naye kabla ama itakuwa ni sauti ya mwanamke mgeni kabisa. Hapo sasa zilipita sekunde chache za ukimya. Bila shaka mwanamke huyo alikuwa na ratibu mienendo yake ya jioni. Majira kama saa 1:00 za jioni mimi nitakuja pale hotelini, lakini sasa sina pesa kwa ajili ya kuchukua chumba pale. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke upande wa pili wa simu na kumfanya Bwana Hamisi aachie tabasamu pana la ushindi. Usijali kabisa, na hauna haja ya kuchukua chumba cha hoteli wakati huku kuna chumba kikubwa tu kinakungoja. We andaa pesa kwa ajili ya bodaboda tu ya kukuleta huku basi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Hamisi kwa sauti ambayo ungesema kwamba alikuwa anazungumza na mpenzi wake. Kuhusu bodaboda wala usiwazi kabisa Hamisi, lakini mimi nataka kulala mpaka asubuhi kwa sababu huku nyumbani nitadanganya kwamba nakwenda kwa rafiki yangu. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke upande wa pili wa simu ambaye mpaka sasa hatujajua kabisa hata jina lake anaitwa nani. Wala usijali kabisa mrembo, ni wewe tu na pochi yako basi. Alikuwa anazungumza vile Bwana Hamisi ambaye huyo usingejiuliza kabisa kwamba kwani alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa anajiuza. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anapenda wanawake kuliko hata chakula. Lakini sasa kipenzi, si unajua tena namba imekuwa ni ngeni kabisa. Hata sijajua anazungumza na nani. Alikuwa anazungumza vile Hamisi kwa maana kwamba alikuwa anataka utambulisho wa mpigaji wa hiyo simu, na hapo sasa kilifuata kicheko kutoka upande wa pili wa simu. Na hutaweza hata kunikumbuka Hamisi. Nimeiba tu nambari yako kwa Verona, yule mwanamke wa kiwanda cha sabuni kule walielana naye Jumatano ya wiki ile iliyopita. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke upande wa pili wa simu kwa namna ya kumkumbusha Bwana Hamisi. Kwa bahati nzuri Bwana Hamisi alikumbuka sasa. Oh, unamaanisha kwamba wewe ndio uliokuwa naye pale hotelini ama? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Hamisi akionyesha kumkumbuka huyo mpigaji wa simu. Haswa ndio mimi Hamisi. Ufanye kujiandaa sasa, sawa eh? Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke upande wa pili wa simu, na huku alikuwa anamalizia na kicheko. Wawili hawa walizidi kuzungumza mambo mengine mawili matatu yahusu ya mahaba kabla baadaye ya kukata simu, na Bwana Hamisi akainuka kutoka pale kitandani na kuanza kukagua vitu fulani pale mezani, ambapo palikuwa na vikolokolo vingi kwelikweli kama vile simu ya Dr. Linda Alexander pamoja na vitambulisho kadhaa vya huyo bidada. Bwana Hamisi alikuwa anaendelea tu kutafuta kile ambacho alikuwa anatafuta mpaka pale ambapo aliviona vidonge fulani kwenye kikopo kidogo.
Afadhali sasa vipo vya kutosha. Alikuwa anazungumza vile Bwana Hamisi, na huku alikuwa anaacha tabasamu pana la ushindi, na alikuwa anaweka kile kikopo mezani na kisha anaokota kitambulisho kimoja pale mezani na kukitazama. Anaona kulikuwa na picha ya mrembo ambayo ilikuwepo kwenye kile kitambulisho. Kusema kweli kabisa, huyu ni demo mkali kinyama yani. Na kama angekubali tu siku ile, aisee, ningekujua pazuri. Alikuwa anajizungumzisha vile tu mwenyewe Bwana Hamisi kabla hajarudisha tena kile kitambulisho mezani na kisha kuokota kitambulisho kingine ambacho hiki pia kilikuwa na picha ya Dr. Linda Alexander. Sema wale jamaa nao wanafaidi sana yani. Yani wale utafuna huu mzigo bila huruma kabisa wote watano. Alikuwa anajisemea vile Bwana Hamisi, na huku alikuwa anaweka kitambulisho hiki cha pili mezani na kisha kulichukua begi la Dr. Linda lililokuwa na nguo pamoja na vifaa vya matibabu pamoja na vitu vya gharama pia. Na kisha akaanza kuweka vitu vyote vya Dr. Linda kuanzia vitambulisho na passport, simu pamoja na vingine vingi kwenye hilo begi. Mida hii ya saa 2 za asubuhi kasoro shambani kule kwa Babu Mchopa, mazingira yalikuwa yameshaanza kuchangamka sasa, na kulikuwa na kijua chembamba kilichomezwa na baridi kali, lakini pia kulikuwa na mvumo wa upepo kwenye miti mirefu pembezoni mwa mto na ng'ambo ya mto pia, ambako kulikuwa na msitu mkubwa sana kama ule ambao umezunguka shamba la Mzee Mchopa. Lakini pia sauti za maporomoko ya maji, nyimbo mbalimbali za ndege wazuri wa kila aina wa kupendeza waliokuwa wanarukaruka mti mmoja kwenda mti mwingine, nazo pia zilikuwa zinasikika vizuri kabisa, na huku wakitanua mbawa zao kwa namna ya kupendeza na kuruhusu rangi nzuri kwenye mbawa zao kuonekana. Kitu kizuri zaidi ilikuwa ni harufu ya mimea mbalimbali ambayo hii iliachiana maeneo, kwa sababu kuna sehemu ungekuta harufu ya nanasi na ukikatiza kwenye mchaichai ungesikia harufu yake pia, kama ambavyo ungesikia harufu ya chungwa ama pera pale ambapo ungekatiza kwenye mti huo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kama ungesogelea kwenye migomba ya ndizi pia, ambayo ukiashiria harufu ya matunda yake, lakini pia ungejionea matunda ya kila aina yakiwa katika miti yake, yakiwa yameiva na kuvutia. Nyuma ya nyumba hii kwenye kibanda cha bati na meza ya chuma, tunasikia kulikuwa na sauti ya redio ambayo ilikuwa inaruhusu spika zake kutoa sauti ya mziki mzuri wa reggae. Na huku Mzee Mchopa alikuwa amekaa kwenye kiti chake mbele ya meza kubwa ya chuma ambayo ilikuwa imejaa vifaa vya bunduki aina ya Gewa 88, na alikuwa anaisafisha kifaa kimoja baada ya kingine cha bunduki hiyo ambayo ilikuwa na mzigo wa milimita 12 iliyotengenezwa mwaka 1888 na kuingia nchini kwetu Tanganyika mwanzoni mwa miaka ya 1900 na kupewa jina la utani la Gobole. Ukiashiria mbali hii silaha juu ya meza pamoja na redio na muziki wake, lakini pia juu ya meza hii palikuwa na chupa ya pombe kali, na huku pembeni yake kulikuwa na jiko lile kubwa la rimu ya gurudumu kubwa la gari, na juu yake kulikuwa na sufuria kubwa kiasi ambalo hili lilikuwa linatokotesha kitu fulani ndani yake kilichokuwa na harufu nzuri ya mchanganyiko wa kuku pamoja na ndizi. Babu Mchopa anaendelea tu kusafisha hili gobole lake, na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anawaza jambo fulani. Ni wazi mzee huyu alikuwa na mawazo mengi kweli kweli, kwa sababu haikuwa ni kawaida yake kabisa kusikiliza mziki bila kufuatisha maneno ya mwimbaji, hasa wimbo ambao anaosikiliza ukiwa ni wimbo wa mziki wa reggae. Mzee Mchopa akiwa anaendelea tu kusafisha ili gobole lake, ananyanyua uso wake na kisha kutazama kushoto kwake, yani upande wa mto ambako hata sisi tunabahatika kumuona Dr. Linda Alexander akiwa amevalia traki chini na t-shirt jepesi na viatu aina ya raba. Alikuwa anafanya mazoezi ya viungo ambayo alikuwa anafuatia mara baada ya kutoka kukimbia kidogo wakati Arvin alipokuwa anaondoka pale nyumbani, kwa sababu huo ndio muda ambao alikuwa anaanza mazoezi. T-shirt aliyovaa Dr. Linda ndio ambayo ingekupatia ushushu. T-shirt aliyovaa Dr. Linda ndio ambayo ingekupatia ushuhuda wa ukubwa wa mazoezi ambayo alikuwa anafanya, kwa sababu t-shirt hii ilikuwa imelowana pande zote katika eneo la kifuani mpaka chini, kwa sababu jasho ambalo alikuwa anatoa lilikuwa ni jingi kweli kweli. Hata sijui itakuwaje. Na mbona amechukua maamuzi magumu sana kiasi kama hiki jamani? Alikuwa anajiuliza pale swali tu mzee Mchopa, na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kwa masikitiko.
Ukweli ni kwamba leo mara baada ya mzee Mchopa kuamka na kuanza kumsaidia mjukuu wake kupakiza mizigo yake kwenye gari kwa ajili ya kupeleka kwenye mauzo huko sokoni, ndipo sasa Linda pamoja na Arvin wakamweleza mzee huyu nia ya Linda kulipiza kisasi na kusaka vitu vyake ambavyo vilikuwa vimeibiwa. Mzee Mchopa kuonyesha ugumu wowote kukubali mpango huo, lakini sasa katika moyo wake alikuwa ameingiwa na hofu kubwa sana juu ya usalama wa Arvin pamoja na Linda. Na ukizingatia ni kwamba taarifa ambazo alikuwa ametoa Linda kwenye mtandao zilikuwa zinaonyesha kwamba mmoja kati ya mlengo wao alikuwa ni mtoto wa gavana wa kanda ya kusini Bwana Rafael Maembe, ambaye kila mtu alikuwa anajua ni kijana wa namna gani. Japo mzee Mchopa alichukua bunduki yake na kuisafisha kwa ajili ya maandalizi ya mwanzo wa Dr. Linda kulipiza kisasi kabla hajaenda kwenye operesheni yake, alikuwa anawaza kwamba ni lazima ampatie maelezo machache kuhusu matumizi ya hilo gobole, lakini pia atazame uwezo wa mwanamke huyo kwenye kulenga na kupiga, kwa sababu alikuwa anasema kwamba alikuwa na uwezo wa kutumia baadhi ya bunduki. Pengine hata sisi tutalithibitisha hilo muda mchache ujao, mara baada ya kupata maelekezo mafupi ya mwanadada huyu kuhusu matumizi ya bunduki. Tukija huku upande wa pili mjini, Inspekta Revocatus Balongo alikuwa anaingia sasa ndani ya ofisi ya RCO, ambapo humu anamkuta RCO yani SP Mataro Msuya akiwa anatazama jarida moja ambalo lilikuwepo pale mezani kwake. Shikamoo afande. Inspekta Revocatus anatoa salamu ya heshima na huku alikuwa amesimama mguu sawa mbele ya meza ya RCO. Marhaba Inspekta, vipi, kuna jambo lolote? Alikuwa anauliza pale swali RCO Mataro Msuya, na huku bado ametazama tu hile jarida. Na kusema kweli kabisa afande, mimi sina jipya, lakini tu nimepewa taarifa kwamba umeniita, ndio maana nimeitika wito. Alikuwa anajibu vile Inspekta Revocatus Balongo, na huku kichwani mwake alikuwa anakaribisha mashaka juu ya swali la afande wake. Kilipita kimya kifupi kwa sekunde chache. RCO alikuwa anatazama kitu fulani kwenye jarida, na mara baada ya sekunde chache alifunika lile jarida na kisha kumtazama Inspekta Revocatus Balongo. Inspekta, naamini kabisa kwamba kutoka ulipoanza kuchunguza juu ya mwanamke aliyetoweka mpaka kufika muda ule nilipokuzuia ulikuwa umeshapata kitu fulani, si ndo manake Inspekta? Alikuwa anauliza vile swali ya RCO, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Revocatus kwa macho ambayo yalikuwa na udadisi. Ikiwa ni mara yetu ya kwanza kabisa kumsikia Inspekta Revocatus akiwa katika majukumu, basi ni vizuri kama tukijua moja kati ya tabia zake ni kwamba huwa hawezi kabisa kuzungumza uongo. Yeye huwa anazungumza ukweli kabisa wa kile ambacho anakijua. Ndio, ni kweli kabisa afande. Nimegundua mambo mengi sana kwa muda mfupi ambao nimechunguza kabla huja nikataanza kuendelea na uchunguzi. Naomba kuwasilisha afande. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaonyesha kutokuwa na chembe ya utani. Okay, sawa. Kibali kimetolewa. Unaweza kuwasilisha. Alikuwa anazungumza pale RCO. Hapo sasa Inspekta Revocatus alianza kutoa taarifa ambayo ilikuwa inahusu kutoweka kwa Dr. Linda Alexander. Afande, kusema kweli kabisa, kwa muda mfupi niliotumia kuchunguza kuhusu Dr. Linda raia wa Mbogolendi, nimegundua kwamba ni daktari bingwa katika masuala ya uzazi hasa kwa kina mama, na nimegundua kwamba aliitwa hapa nchini Tanzania na Mzee Haji Riawa ambaye ni mkurugenzi wa shirika la ununuzi na usindikaji wa tumbaku wilaya ya Songea maarufu kama Ngomati. Alikuwa anaeleza vile Inspekta Revocatus Balongo na kisha kuendelea. Lakini sasa afande, dokta huyu wa kike mara baada ya kufika katika hoteli ya Maki Makuruga alikutana na kina Rafael Maembe ambao walikataliwa mwaliko wa starehe na dokta huyo, na wakachukua jukumu la kumteka na kutokomea nayo kusikojulikana. Na mara baada ya hapo hakuna mtu yoyote aliyepata habari kumhusu msichana huyo zaidi ya mzee Haji Riawa ambaye alifuatwa na dokta huyo akiomba amsaidie kupata vitu vyake ambavyo alikuwa amepoteza pale hotelini. Lakini kwa sababu ambazo mzee Haji Riawa pekee ndio anazijua, akamfukuza dokta huyo na kumtaka asimfuate tena, akae naye mbali kabisa. Alimaliza kueleza vile Inspekta Revocatus. Hapo sasa RCO Msuya Mataro alishusha pumzi ndefu.
Inspekta, katika uchunguzi wako wa awali uliweza kujua labda huyo mwanamke anaishi wapi kwa sasa pengine? Alikuwa anauliza vile swali RCO Mataro, na huku alikuwa anamkazia macho Inspekta Revocatus Balongo kuchunguza kama atamdanganya kwa majibu yake ama atakuwa anazungumza ukweli. Kusema kweli kabisa afande, hata mzee Haji Liawa mwenyewe ambaye amebahatika kukutana naye hajajua kabisa wapi huyo msichana anaishi. Alikuwa anajibu vile Inspekta Revocatus. Sasa nafikiri Inspekta umeshaona kwamba hatuna sababu ya kumruhusu mwanamke huyu achafue jina la mheshimiwa gavana, si ndio? Na kama yeye ameamua kuchagua kukaa kimya bila kulalamika mahali popote pale, huku akiishi kwa kujificha, basi hata sisi tunatakiwa kuachana naye. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro ambaye ni kama alikuwa ameshamaliza kuzungumza. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa kwa Inspekta Revocatus. Lakini afande, mimi naona kwamba njia nzuri ya kulinda jina la mheshimiwa gavana ni kuacha Rafaeli anywe kikombe chake mwenyewe, kwa sababu Dr. Linda ni mtoto wa daktari mkuu wa familia ya mfalme wa Mbogoland na mama yake mzazi ni msaidizi wa waziri wa afya na masuala ya wanawake wa nchi ya Mbogoland, wizara ambayo inaongozwa na Malkia Vasilisa, yani mke wa mfalme Elvis wa kwanza wa Mbogoland. Kwa sasa kama hawa watu wakiamua kutuma watu waje kupeleleza kuhusu ndugu yao, inaweza kuwa ni aibu kubwa sana kwa taifa lote la Tanzania. Alikuwa anazungumza pale Inspector Revocatus Balongo na kumfanya SP Mataro astuke kidogo na kutoa macho ya kutoamini kile ambacho alikuwa anasikia. Una uhakika kweli na hicho ambacho anazungumza Inspector Revocatus? Alikuwa anauliza pale swali RCO Msuya Mataro, akionekana wazi kabisa kwamba hakuwa anaamini kile ambacho alikuwa ameambiwa. Hicho hatuwezi kabisa kukubali. Kwa sasa hilo hatuwezi kabisa kukubali afande. Inabidi sasa tujiulize ni kwa nini mwanamke msomi kama huyu amevamiwa na watu watano. Hatujui kabisa kama kweli walifanikiwa kumbaka ama vipi, na mwisho aishie kujificha na kutafuta vitu vyake bila msaada wa jeshi la polisi. Ni wazi kabisa kwamba kuna vitu ambavyo amepanga kufanya ambavyo inawezekana vikaja kuwa ni hatari kubwa sana kwetu. Alikuwa anazungumza pale Inspector Revocatus Balongo. Hapo sasa RCO Matayo akamtazama Inspector Revocatus kwa maana kwamba alikuwa anamrushia swali. Inspector, wewe unafikiri kwamba ni kwa nini ameamua kukaa kimya tu bila kutoa taarifa sehemu yoyote? Alikuwa anauliza pale swali RCO Mataro, ambaye huyu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba hata jana tu Dr. Linda Alexander alikuwa amefika hapa katika kituo cha polisi na akafukuzwa na Koplo Rahimu mtauni. Afande, hapo mimi naona kwamba kunaweza kuwa na mambo mawili. Kwanza kabisa inawezekana atakuwa amegundua kwamba hawezi kupata msaada wa maana hapa kituoni. Kwa hivyo sasa atakuwa amejua kwamba waliomteka ni watoto wa wakubwa. Kwa hivyo na yeye ataamua kutumia nguvu kubwa vile vile kupata haki yake. Na nguvu yake kubwa ni kueleza kwa wazazi wake huko Mbogoland ambao wanaweza kuitumia serikali yao kupata haki za binti yao. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo na kumwacha RCO Mataro alikuwa ameacha matu mdomo wake kwa mshangao. Lakini pili, afande, inawezekana wazi kabisa kwamba huyu dokta ameamua kufanya kitu kingine kabisa ambacho mimi na wewe bado hatujakijua ni kitu gani. Kitu ambacho labda kinaweza kuwa na madhara makubwa sana kwa mheshimiwa pamoja na familia yake pamoja na washirika wote waliohusika kumfanyia unyama. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anamtazama RCO Msuya Mataro ambaye bado alikuwa ametoa macho ya kutoamini kabisa hiki ambacho alikuwa anasikia. Lakini pia afande, kumbuka kwamba endapo yataanza kutokea yale ambayo tunayashuku yanaweza kutokea, basi kibao kinaweza kuturudia sisi na kuonekana kwamba hatufanyi kazi vizuri. Hawa ambao leo wanatuambia kwamba tuachane na hili swala kwa kujiona kwamba wana uwezo wa kulizuia wao wenyewe, ndio hawa ambao watatulaumu sisi baadaye kwa kutuona kwamba hatufanyi kazi yetu ipasavyo. Alimaliza kuzungumza vile Inspector Levo na kumwachia mkuu wake nafasi ya kutafakari. Zilipita dakika kama mbili nzima. SP Msuya Mataro alikuwa na tafakari tu. Kwanza kabisa bwana Msuya alikuwa ameshajua kwamba walikuwa wameshachelewa kwa sababu wakina King Rafael Maembe walikuwa wameshamshambulia Dr. Linda. Kwa sasa hiyo ilitosha kuchafua jina la mheshimiwa Maembe Lakini pia hata yeye akiwa ni mmoja kati ya watu walioficha siri hiyo, ataingia moja kwa moja katika tuhuma hizo. Wazo kubwa ambalo alikuwa amelipata RCO ilikuwa ni kufuta kabisa ushahidi pamoja na kumfuta shahidi mwenyewe. Na njia pekee ya kufuta ushahidi ilikuwa ni kumsaka Dr. Linda Alexander popote pale alipo na kumfyekelea mbali kabisa, na kisha kuutupilia mbali mwili wake, ikiwezekana usionekane kabisa tena katika uso wa dunia. Lakini pili, wawaue mashahidi wote wanaofahamu tukio hili. Lakini sasa ilikuwa ni lazima Dr. Linda asakwe kwanza ndipo auawe, na mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kumsaka Dr. Linda na kujua ni wapi alipo alikuwa ndio huyu Inspector Revocatus Balongo. Sasa ukizingatia maadili ya kazi yake ambayo alikuwa nayo Inspector Balongo, asingekubali kabisa kuhusishwa katika suala kama hili moja kwa moja. Kwa hivyo ni lazima azungukwe ili kusudi mambo yafanikiwe. Hapo sasa bwana RCO Msuya Mataro akaibuka na wazo moja zuri sana kwake. Bwana Inspector anaweza kusema kwamba anakupatia rasmi kibali cha kuchunguza tukio hili, lakini hatua ya kwanza kabisa ni lazima tujue yuko wapi wewe mwanamke. Lakini pia utaripoti kwangu kila tukio na maendeleo ya uchunguzi. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro kwa sauti ambayo ilikuwa na msisitizo mkubwa. Inspector Revocatus Balongo anatabasamu kwa ushindi. Afande, mimi nakushukuru sana kwa kibali chako ulichonipatia. Naomba sasa kuendelea tu na ratiba. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus, na huku alikuwa anabana mikono yake usawa wa pindo za suruali yake. Basi sawa, unaweza kuendelea tu. Alikuwa anazungumza vile RCO Msuya Mataro, na hapo sasa Inspector Revocatus alitoka ofisini na kuelekea ofisini kwake. Alikuwa anapanga kuanza uchunguzi wake kwenye hoteli ya Makimakuruga. Tukielekea upande wa pili kule shambani kwa Babu Mchopa, mida hii ya saa 3 dakika kama 45 za asubuhi, Arvini alikuwa yuko ndani ya Land Rover 110. Alikuwa amebakiza mita kama 200 kuingia katika eneo la shamba lao, lakini ghafla akasikia mlio mkubwa. Mlio huo ulimshtua kweli kweli Arvini. Pumbavu kabisa. Na ni matairi mapya kabisa haya, yani nimefunga juzi tu. Alikuwa anajisemea vile Arvini, na huku alikuwa anasimamisha gari kwa haraka pembeni na kuanza kukagua gari yake. Lakini mpaka anamaliza kulikagua gari hapakuwa na tairi lolote ambalo lilikuwa limetoboka. Lakini ghafla ukasikika tena mpasuko fulani, na huo aliusikia vizuri kabisa masikioni mwake ukitokea upande wa kule nyumbani kwao. Tayari watakuwa wameshaanza. Yaani mwanamke ni mzuri kabisa, lakini mambo ambayo anawaza huwezi kabisa hata kuamini. Alikuwa anajisemea vile tu Arvin, na huku alikuwa anaingia tena kwenye gari yake na kuendelea tu na safari. Dakika kama 3 tu baadaye tayari gari lilikuwa limeshasimama pembeni ya nyumba kongwe na chakavu ya Babu Mchopa. Na Arvin alikuwa anashuka kwa haraka, na huku alikuwa ameacha vitu vyote ambavyo alikuwa ametoka navyo mjini ndani ya gari hilo, na kisha yeye akazunguka upande wa nyuma ya nyumba hii na kutazama katika upande wa mtoni. Huko sasa anawaona babu yake mzee Mchopa pamoja na bidada Linda Alexander walikuwa wanakagua malengo katika vibandiko ambavyo vilikuwa vimewekwa kwenye miti umbali wa mita kama 50 kutokea pale ambapo alikuwa amesimama Linda wakati wa kupiga shabaha. Arvin anashindwa kabisa kusubiria, anawafuata mbio mbio kule kule, anawakuta walikuwa wanaendelea tu kuonyeshana sehemu ambazo Dr. Linda alikuwa amepiga kwa risasi. Jamani, sasa ni kwa nini mmechukua karatasi mbovu? Si mngechukua nzima nzima? Alikuwa anazungumza vile Arvin, na huku alikuwa anatazama karatasi chakavu ambayo hii ilikuwa imebandikwa katika nguzo ya mbao iliyosimama kwa kufungiwa katika mti mkubwa na imara. Hakuna ambaye alimpatia jibu Arvin, ambaye huyu aliamua sasa kumtazama babu yake mzee Mchopa. Anamuona babu yake alikuwa ametoa macho kwa mshangao, alikuwa anatazama tu kwenye hilo karatasi chakavu. Arvin anashindwa kabisa kuelewa. Anamtazama Dr. Linda ambaye naye bado alikuwa katika vazi hilo hilo ambalo alikuwa amemwacha nalo asubuhi, yani suruali ya trakisuti pamoja na t-shirt jepesi ambalo lilikuwa limelowa na jasho na kufanya lishike mwili wake na kutengeneza ramani nzuri ya kifua chake. Bidada huyu ambaye alikuwa ameshikilia bunduki ile aina ya Gewa 88 yani gobole, huku uso wake ulikuwa umejawa na tabasamu la ushindi, naye alikuwa anatazama tu ile karatasi. Arvin, unaona kazi yangu eh?
Alikuwa anauliza vile swali Linda, ambaye tabasamu lake lilikuwa linatengeneza vijishimo katika mashavu yake. Na alikuwa anamtazama Arvin ambaye huyu pia alikuwa anamtazama bidada huyu, na macho yao yalikutana. Arvin alikuwa anaonekana alikuwa anastaajabishwa kweli kweli na uzuri wa huyu bidada. Ni kama vile ndo kwanza alikuwa anamuona siku ya leo, na wote wanakwepeshana macho yao. Macho ya Arvin yanakwama katika kifua cha Dr. Linda. Anakutana na kifua ambacho kilikuwa kimetulia na kusimamisha maziwa ya duara yaliyokuwa na ukubwa wa wastani. Arvin anakodoa macho ya wizi akiwa anasahau kabisa kutoa jibu la swali ambalo alikuwa ameulizwa na Linda. Ni kama Linda alikuwa anatia shaka ukimya wa Arvin. Anamtazama Arvin na kumuona alikuwa anatazama kifua chake. Na kwa hakika kabisa wewe ni kiboko, alisikika Arvin alikuwa anazungumza vile. Dr. Linda alikuwa anashindwa kabisa kuelewa kama alikuwa anasifia shabaha ambazo alikuwa amepiga ama alikuwa anasifia uzuri wa kifua chake. Lakini wakati ule ule sasa mzee Mchopa akadakia. Nilikuwa na wasiwasi kweli na kile ambacho mnataka kukifanya, lakini ukweli ni kwamba kwa sasa sina shaka na nyie kabisa. Hivyo ndivyo alivyozungumza mzee Mchopa, ambaye huyo ndiyo babu yake na Arvin, na kuwafanya Arvin pamoja na Linda watazamane tena, na huku alikuwa anatabasamu Liana. Japo safari hii Linda aligeuka upande wa kulia ili kusudi kuficha kifua chake kutokea kwenye macho ya Arvin. Haya jamani, sasa twendeni tukaoge tukapate supu, alikuwa anazungumza pale babu Mchopa, na wao wakaanza kutembea kuelekea ilipo nyumba. Mjukuu wangu, ni kweli kabisa hii sio mara yako ya kwanza kulenga shabaha. Unaweza kunieleza umejifunzia wapi ulengaji wa shabaha mkubwa namna kama hii? Alikuwa anauliza pale swali babu Mchopa wakati wanaendelea tu kutembea kuelekea ilipo nyumba. Wakati huo walikuwa wamefika kwenye kibanda cha paa la bati ambalo hili lilikuwa na jiko na meza ya chuma, na huku redio ilikuwa inaendelea kuimba tu. Mzee Mchopa alikuwa anaifuata chupa yake ya pombe, na huku Arvin alikuwa anasogea karibu na Linda ambaye huyu alikuwa anakaa kwenye kiti. Dr. Linda alitabasamu kidogo na kisha alijibu, nimejifunzia kule LOS Base, kwenye moja kati ya kambi ya jeshi huko mashariki mwa Trench Town. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda, na huku alikuwa anafungua kamba ya kiatu chake ambacho alikuwa amekivaa. Arvin pamoja na babu yake wanatazamana. Ni kama vile kila mtu alikuwa anamuuliza mwenzake kama alikuwa ameelewa kile ambacho Linda alikuwa amezungumza ama vipi. Arvin anakataa kwa kichwa kwamba hakuwa ameelewa chochote ambacho Linda alikuwa amezungumza. Mzee Mchopa anamtazama Linda. Hapo umeniacha kabisa mjukuu wangu, alizungumza pale babu Mchopa, na huku alikuwa anamtazama Dr. Linda ambaye huyu alikuwa anacheka kicheko cha chini chini. Nimesema kwamba nilijifunzia kule LOS Base. LOS ni kambi ya wachunguzi wa masuala ya kivita na iko huko katika mji wa Trench Town ambao ni mji mkuu wa Mbogoland. Alikuwa anatoa ufafanuzi Linda. Hapo sasa Arvin pamoja na babu yake walikubali kwa vichwa vyao kwamba walikuwa wameelewa. Kwa sasa unamaanisha kwamba wewe pia ni askari, sio? Anauliza vile swali ya Arvin na kufanya tena Dr. Linda acheke kidogo. Hapana Arvin, mimi sio askari. Lakini sasa ni kawaida kwa familia za viongozi wa serikali kujifunza baadhi ya mambo ya kijeshi kama hivi kwa ajili ya kujilinda wao wenyewe. Alikuwa anazungumza vile Linda Alexander ambaye alikuwa anamalizia kufungwa kamba za viatu vyake. Mara baada ya maongezi mawili matatu, Linda akaelekea ndani kwa ajili ya kuoga na kujiandaa kwa ajili ya kupata kifungua kinywa asubuhi ya leo. Tukielekea upande wa pili, ndugu jamaa pamoja na marafiki wa familia ya bwana gavana Patrick Maembe walifurahishwa kwelikweli na kusifia kitendo cha kijana Rafael King Maembe kuwatembelea watoto yatima, na huku baadhi ya wazee wa karibu wa gavana huyu walikuwa wanatamani kwelikweli nao kuwafanyia mambo kama hayo vijana wao, akiwemo mwenyekiti mpya wa chama kimoja cha siasa Mzee Makunja, ambaye yeye alikuwa ni baba mzazi wa kijana Abasi, rafiki yake mkubwa na Rafael Maembe. Furaha na sifa hizo zilifanya Rafaeli amke mapema siku ya leo kwa ajili ya simu ambazo zilikuwa zinamiminika mara kwa mara, zilikuwa zinampatia hongera na kumsifu kwa kitendo ambacho alikuwa amefanya, kitendo ambacho kusema kweli kabisa kilimpatia sifa kubwa. Ukiachana na simu za hongera na sifa, Lakini pia baadhi ya mashirika yalikuwa yanatuma maombi ya mwaliko kuomba kutembelewa katika mashirika yao na kijana huyu ambaye licha ya kujulikana kwa tabia zake za unyanyasaji na uonevu, lakini wananchi walionekana kama walikuwa wanataka kusahau. Wakati Bwana Rafaeli anaendelea tu kusoma maoni kwenye mtandao kuhusu yeye, huku mara kwa mara akipokea simu kutoka kwa watu mbalimbali wakimpongeza, mara akakumbuka jambo. Haraka haraka alianza kupikwa simu yake kuitafuta namba fulani ya simu mpaka alipokwama kwenye namba ambayo ilikuwa imeandikwa Chinga. Alipiga simu mara moja na simu ilianza kuita pale pale. Simu iliita kwa muda mfupi sana kisha inapokelewa. Tunakumbuka vizuri kabisa kwamba huyo Chinga alikuwa ametumwa kwenda kuangalia video pale Makimakuluga Moteli, video ambayo ilikuwa imerekodi tukio lililotokea la Bwana Rafaeli Maembe kupigwa na mtu mmoja pale nje kwenye maegesho ya magari. Mtu huyo walikuwa na msaka ili kusudi wamfundishe adabu. E bwana, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda nikiwa hapa katika msimu huu wa kwanza wa Gobole la Urithi, mtunzi akiwa ni Bwana Edgar Mbogo.